Haya, mtazamaji wa Masanja TV, karibu sana. Mimi naitwa Nico Makasi, lakini siku ya leo niko na mtumishi wa Mungu. Bwana, kutokea Kigoma mpaka Mbeya, atatuambia vizuri. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana Mbeya.
Asante sana.
Imekuwaje kutoka Kigoma mpaka Mbeya?
Labda nikueleze kwamba mimi ni mzaliwa wa Kigoma, lakini makazi yangu natokea Dar es Salaam.
Okay.
Yeah.
Unatokea Dar es Salaam. Jicho pale kwenye kamera kidogo watu wakuone.
Ndo makazi yangu, niko Dar es Salaam. Makazi yangu niko Dar es Salaam, huku nimetoka tu nikuja huku Mbeya kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu kwa kusambaza DVD zangu, albamu yangu mpya kabisa inayoitwa Yesu ni Zaidi ya Kisu Kikali.
Bwana, inawezekana labda mtu asikufahamu kwa majina, jitambulisho, unaitwa nani?
Yes, jina langu naitwa Jacob Mnyaga aka Kisu Kikali.
Kisu Kikali. Kwa nini unajiita Kisu Kikali?
Kisu Kikali nimejiita kwa sababu sikujiita mimi. Wapo watu ambao wadau baada ya kusikiza nyimbo yangu inaitwa Yesu ni Zaidi ya Kisu Kikali, wakaona vyema wakatishe neno tu baada ya kuniita Jacob Mnyaga, wanaona wakatishe neno kuita Kisu Kikali.
Pascal Cassian, nimekumbuka kitu wakati unasema umekuja Mbeya kwa ajili ya kusambaza kazi zako DVD. Pascal Cassian ni miongoni mwa watu wahanga walikuwa kwenye hizo harakati akapata ajali. Hii wewe haikukukatisha tamaa, labda ukasema kama mtumishi wa Mungu alifikia pale, basi wacha na mimi nipunguze safari safari za hapa na pale?
Yeah, unajua kila mtu ana mitihani yake. Kwa hiyo kusema kwamba kila mtu pia ana jaribu lake. Huenda pengine ile ilikuwa ni jaribu lake, lakini kwa sababu ameshalishinda mpaka sasa hivi yuko mzima, naamini kwamba ndoto zake bado hazijaisha, tuseme kwamba kwa sababu mimi tayari ndoto zangu tayari nilikuwa nikiota ndoto zangu kwamba nikipanga kwamba nataka hata kwa hivi ninavyotembeza na kidogo kidogo, natamani kwamba nitembee kwa ajili ya na gari na kwa nitembee nikishafunga muziki juu, naanza kusambaza kazi yangu kupitia nyimbo za Injili na mtaa kwa mtaa, soko kwa soko, kila sehemu naingia, vijiji kote naingia, nafanya kazi ya Mungu.
Kumekuwa kuna hizi kasumba labda mtaani wakati unauza DVD yako. Mtu anakuambia watu wanakusonya humo njiani, hawanunui kazi zako, hii haikudisappoint na kama umekutana nao lakini hii kitu?
Yeah, kwa mtu ambaye
Yaani hebu tupe tu hiyo experience ulivyokutana nao, yani ilikuwaje kuwaje?
ni kwamba hivi katika huduma au katika kazi yoyote tunayoifanya,
Yaani mimi nataka kabla hujaelezea utuambie ulivyokuwa unapita barabarani ulikutana na watu wakakusonya, yani tukumbushe labda si hatukuwepo.
ni baadhi ya watu, so wote kuna watu wengine wanakwambia wana mimi sihitaji kukusanya, hawezi kukusanya, lakini labda mwingine hataki kuangalia, unampa CD, unampa CD hapa tunauza, mwingine ananyamaza, anakaa chini hataki kuangalia, mwingine anampa anambia sihitaji tena, anaondoka.
Ilikuwaje sasa, ilikuwaje?
Kwa hiyo unakuta kwamba ni mitihani midogo midogo unakuwa unakutana nayo. Kwa hiyo unakuta kwamba katika kazi yoyote ile haikosi mitihani. Lazima unapokuwa na kazi, unapofanya kazi, hata kama ingekuwa ni biashara yoyote, lazima kwamba kuna wengine wanaipenda, wengine hawaipendi. Kwa hiyo ni kitu nitakuwa ukizoea kitu kama hicho. Kwamba unapofanya kazi ya Mungu au unapouza kitu chochote kile, usiogope kupambana, kwa sababu tayari ni kile kitu ambacho ushakiingia na ushaamua kwamba nataka nifanye kitu hiki. Na najua kwamba kuna watu watakubeza, kuna watu watakudharau, kuna wengine watakuheshimu, wengine watakukubali, wengine watakukataa, wengine watakuchukia, lakini kwa sababu uko na kusudi la Mungu, huwezi kukata tamaa. Inatakiwa kwamba uweze kusonga mbele bila kurudi nyuma.
Na mpaka sasa hivi umepita mikoa mingapi mpaka unavyokuja Mbeya?
Ya, kwa mikoa ambayo nimepita kwa sasa hivi, nimeanzia kwa sababu nimetokea Dar es Salaam, nimeanzia Iringa mjini, nikaja Mafinga, nikaja Makambako, nikaja Njombe, nikaja mpaka sasa hivi hapa niko Mbeya.
Mapokezi yake?
Namshukuru Mungu, mapokezi yake ni mazuri, watu wanapokea albamu yangu, wanaikubali, wananunua CD, DVD, wengine wanatamani kwamba tunahitaji hata memory card, kwa sababu unakuta wakati mwingine mimi natumia flash pamoja na DVD. Kwa hiyo unakuta wengine wanatamani kununua kwa sababu wengine hana uwezo wa TV. Lakini kwa sababu nipende kuambia kwamba labda kwa sababu labda mtu ana simu, unajua kwa mfano labda vijana wengi hawapendi kununua DVD. Wengine wanakuambia bwana, vipi iko YouTube au hujaitoa? Kwa hiyo nipende kuambia kwamba kitu kimoja, DVD zangu pia nimeweka hata YouTube. Kwa wale ambao ni vijana wanapenda sana kuingia katika YouTube, unaweza kuenda kuangalia YouTube, ukasubscribe, ukalike, ukacomment, ukaweza kusupport kazi ya Mungu, injili ikasonga mbele.
Nafasi ya kwako, namba za simu, lakini pia Facebook, Instagram natumia jina gani, watu pia ili waweze kukupigia simu kwa ajili ya mahitaji ya DVD yako. Lakini pia hiyo DVD kwanza ni video ni audio? Na ni DVD tayari ni video, si ndio?
DVD tayari ni video.
Lakini unaiuza wewe hiyo?
Naiuza mwenyewe.
Okay. Sawa.
Yeah.
Namba za simu?
Namba za simu natumia jina kwanza, jina la Facebook, Instagram naitwa Jacob Mnyaga. Imeandikwa Jacob Mnyaga, ndio hilo jina ambalo natumia maarufu kabisa la Facebook, na pamoja na Instagram pamoja na YouTube. Unaweza kuandika hata YouTube, ukiandika Jacob Mnyaga tayari utakuta video zangu nyingi, unaweza uka download ukapata kitu kupitia nyimbo zangu hizo.
Namba zangu za simu tuseme, namba zangu za simu ni 06 87 83 26 74. 06 87 83 26 74.
E bwana, tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Francis, mzee wa Kisu Kikali, no kazi yake iko YouTube hiyo inaitwa Kisu Kikali. Mimi nakuwa sina la ziada, naitwa Nico Makasi. Endelea kutufuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii kama Masanja TV. Mtumishi wa Mungu, tukutakie safari njema.
Amina.
Bye.
Niwage kwa nikikumbuka Yesu amenitoa mbali, tena nitayas ya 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 nikikumbuka Yesu amenitoa mbali, amenitendea wema maishani.
We.
Tena nitayasimulia matendo yake, amenitendea wema maishani.
Yeah.
Yesu, Yesu, oh Yesu nakupenda. Yesu, Yesu, Yesu nakupenda, nakupenda. Yesu ni zaidi ya kisu kikali. Yesu niguse kumoyo.
Wacha wewe.
Yesu ni zaidi ya kisu kikali. Yesu niguse kumoyo.
Eh, Bwana.
Yeah.
Masanja Television, we do gospel.